Amesimama hapa kwa sababu ni mwanachuoni wetu na nchi, afadhali wangekufa Wadigo wote kuliko kufa yeye. Mwacheka, ni maneno ya Mtume, la mautu qabilatin aisaru, wallahi kufa kabila zima ni kuna wepesi zaidi kuliko kufa mwanachuoni huyu mmoja. Sio maneno yangu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema hivyo akusudia afe wa Masai ama afe Mngoni, afe Mdigo. Yeye kazungumza, yuko wapi? Yuko kwao. Manake hata wao wafe tu kabila lao, sio kwamba wafe makabila mengine. Akisema hivyo yeye mwenyewe Mtume ana kabila, kwa hiyo lile kabila lao yuko tayari, ni bora life lile kabila lao. Je, wewe sio kasikia kasema hivyo, basi labda wajiona ni wewe Mdigo, waona ni wewe Masai. Ah, Mtume kasema wallahi kufa kabila zima ni bora zaidi kuliko ni kufa mwanachuoni mmoja. Ye hana kabila Mtume. Sasa amsemea nani kwa? Kwa hivyo nawaomba kwa msiba huu, nawaomba tusitoke, tuswali swalatul ghaibi au ghaibu, kumswalia shekhe letu kipenzi chetu, kuonyesha na sisi tumefikwa na jambo kama hili. Tumeelewana vizuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili. Lakini niliomba Ijumaa iliyopita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusome Ikhlas tatu. Bismillah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam